Nani hapa amewahi ambiwa mimi ni shetani baadaye ikakubalika? Nani amewahi katazwa kabisa kukuja baadaye ikakubalika? Kuja mama, uniambie. Kulienda aje? Simama hapa. Uliniona?
Mi mara ya kwanza kuona nikaanza kuja kanisa after corona kufunguliwa tu, ndio mara yangu ya kwanza kuja. Kutoka kwenye naishi naambiwa unaenda kanisa ya Matevo, huyo mtu ni devil worshiper.
Yes, get.
Nikasema nitaendelea kuenda hata muongee nini, wacha niende kwa Matevo.
Yes. Yes.
Msa akasema hata wakiongea wacha si tuende.
Oh, mzee wako anakujanga hapa.
Anakuja hata Sunday ulimuombea hapo mbele ule wa pombe,
Ule wa
kukunya pombe.
Oh, yule mzee alikuwa lazima uende umnunulie pombe. Haya, haya, haya. Ni wewe. Mzee ako wapi?
Ako kasi.
Alikunywa.
Hapana.
Sigara alikunywa.
Hapana.
Guy, patia Yesu makofi mazuri. Inua mkono sema waongee wala wasiongee.
Waongee ama wasiongee.
Walevi wanaacha pombe na wanaacha sigara na injili inaendelea.
Amina.
So what? Tuliitiwa hiyo. Sema amen. Sasa wewe hata ukinitukana na bwana ya huyu amekunywa pombe muda gani?
Hey, nilimpata, si alikunya akiwa mtoto.
Wewe umekaa naye muda gani?
7 years.
Na ulimpata akiwa mlevi.
Tena ile sana.
Leo ni siku ya tatu ama ya nne? Ya nne tangu nimuombee bwana yake Sunday. Na huyu ndiye alikuwa anaenda kununulia bwana yake pombe, anamletea. Na asiponunua bwana yake halali na akuli.
Of course. Alafu kuongezea kwa yale, nikaenda kwa jirani yangu nikamwambia, hii shida yenye uko nayo. Tukienda nawe kwa kanisa, siku yenye nitakuwa off tuende Thursday, pastor atakupona. Wachana na watu wenye wanasema naenda kwa Matevo, na kupeleka hiyo kanisa ya Matevo, uone vile inakuanga. Hata kwa saa hii tumekuja na yeye.
Huyu jirani. Huyu jirani.
Na mmoja mwenye anaongeanga maneno mbaya nikamwambia, huyu mtoto wako aongei, nipe niende na yeye. Pastor anaweza kumwombea hata aongee. Nikakuja na yeye.
Huyu mtoto amekuja naye leo.
Nimekuja na yeye jirani, nikakuja na
Na huyu jirani alikuwa anatukanwa, anaambiwa asikuje, umekuja naye.
yeye. Tumekuja na yeye.
Abi huyu jirani? Jirani wangu, huyu ni jirani mzuri sana. Abi jirani? Jirani? Jirani wangu, sikuje. Jirani wangu. Na huyu alikuwa anaongea pia.
Hapana, yeye aongei, alitoka nyumbani. Nikamwambia usifuate maneno ya watu na uko mgonjwa, we kuja waende wakuombee.
Oh, yeye alikuwa anaambiwa tu. Kuja mama. Kuja. Kuja mama, simama hapa. Ulipewa habari zangu? Simama tu hapo. Habari zangu uliambiwa aje?
Niliambiwa kwanza, jana nilikuwa nasikia maumivu, nikasema nataka nirudi ushako na nasikia mwili yangu mkongo mkuu inaniuma.
Yes. Yes.
Wengine wakaniambia hapa kuna mashetani. Nikasema mimi naenda.
Wakasema aje?
Kuna mashetani huku.
Hapa kuna mashetani.
Ah, nisikuje.
Usikuje. Na wakakubali kwenda tu kwa mashetani.
Mimi nikawaambia kwa sababu nataka nirudi nyumbani, naona mwili yangu si mzuri, mimi lazima niende.
Ukikufa ukufe.
Nikikufa nikufe, lakini nataka uponyaji.
Hivyo tu. Simple like that. Sasa huyu wewe uliambiwa tu habari hujui. Hujai niona. Na ulipotazama kwa TV ulionaje?
Nilipenda sana, nilikuwa nasikia tu wimbo ikinichenga tu.
Wimbo ikikujenga tu.
Yeah.
Tell your neighbor, wimbo inanijenga tu. Sema haleluya. Kama wimbo inatujenga tu. Sasa wewe unasemaje ati nini? Sema amina nzuri. Wewe umetoka Uluyani wapi?
Nimeoleka kwa Wanandi huko.
Inashika huko. Hii TV iko kila mahali. Ama kama hamuna TV, Mungu akubariki mununue TV kule ushago.
Amen.
Yes. Sasa ule jirani alikuwa anakuambia yeye anaonanga.
Yeah.
Unajua kitu cha kwanza, hakuna mtu atanipiga kama hajaniona. Lazima kwanza wanawatch ndio waanze kuongea. So mimi natamani wa watch wengi sana ndio mpate maneno ya kuongea sana. Maana katikati 10 watakuongea. Kuna kamoja kama haka katasema mahali hapo kuna mashetani, wacha niende. Maana yale mashetani niko naye hata imenishinda inaniua. Wacha niende nione kama hii shetani kubwa inaweza kutoa hii ndogo. Sema amen.
Amen.
Sasa nataka nikupatie unabii wako bila wewe kuniambia. Ndio sasa yule jirani alikuwa anakuambia hapa kuna mapepo, na ukitoka hapo upone ajue kuna Mungu.
Amen.
Sawa?
Sawa.
Mmejenga mboma yenu kule Ukalejini mahali kuna mlima.
Yeah.
Hapo ni kwenu?
Yeah.
Yeah?
Yeah.
Okay. Ya pili, unasumbuliwa na kifua na tumbo.
Yeah, na mgongo.
Kifua, tumbo, mgongo.
Mgongo.
Damu yako inakutatiza sana.
Yeah.
Ni kweli?
Yeah.
Mimi ni mtu nasoma maisha kama karatasi. Mahali ulizaliwa kuna roho ya kifo na kupigana na umaskini. Mahali sasa wewe ulizaliwa. Na ninaona nyoka kubwa sana ya kichawi. Hiyo inanyanyasanga maisha yenu. That's why usiku unaota ukilala na watu wanaume. Inaitwa spirit husband. Mwayo na ndoto kama hizo?
Naona lakini si hizo.
Kuna ndoto tatu. Kuna ndoto ya kukula chakula, kuna ndoto ya kuona watu usiku, na kuna ndoto za maji. Nielewa?
Sana sana ndoto yenye mimi huwa naota, naotanga nikiona mama mkwe wangu. Saa zingine naona majini, saa zingine naona ananiteka vitu.
That's why unapata nimekuambia hii kitu inatoka kwenu mahali umezaliwa. Nasikia nimeanza na nyoka. Kuna mahali hapo kwenu kuna nyoka, na ile nyoka ndio inawanyanyasa. Hii si mwili wako, ungekuwa umenona. Unaelewa vizuri?
Yeah.
Sasa ile kitu nitafanya leo ni kwamba nitakuponya wewe. Atakayeumia ushago aumie, lakini wewe upone.
Amen.
Simple like that. Hiyo ni sawa?
Sawa.
Hiyo ni sawa?
Sawa kabisa.
Nani ako na miaka 32?
Kwetu. Basi.
Wewe una miaka ngapi?
Mimi nazaliwa 1992.
92 hiyo ni yeah? 29. Nani mkubwa wako?
Anazaliwa 88, sister yangu. Susi.
88 ni miaka ngapi? Yeah? 32. 32. Yes. Sasa huyo ndiye anaandamwa na roho ya kifo kwa karibu sana. Unamjua?
Yeah, ni sister yangu.
Yeah?
Ni sister yangu.
Anaendeleaje?
Ako tu, hata akifanya kazi pesa zake asifanyi chochote, ana boma, ako tu.
Ndio mkubwa wako na hajaolewa.
Ameoleka lakini.
Ana mboma.
Yeah, ana boma.
Sasa roho ya kifo inamwandama lakini kupitia wewe. Inua mkono sema miaka 32. Imeonekana kwa roho. Anapona. Sasa huyu sister yako amepona kupitia wewe.
Amen.
Nitakuwekea deliverance baadaye. Simple like that. Rudi tu. Sasa mzee ako sawa?
Eh, ako sawa.
Akunywi tena?
Akunywi tena.
Alisema, ulikuwa unasema haezi lala bila kukunywa.
Eh. Alafu hiyo kulala hata nichokosa.
Wakati, ngoja, wakati nilimpatia maji Sunday akakunywa.
Lakini
Akifika kwa nyumba hakukwambia mambo ya pombe?
hakusema.
Eh?
Alikunywa tu, alifanya vile ulimwambia na
Yes. Akaweka maji ingine, nilijua tulikunywa maji na yeye. Nikamwambia apige hiyo maji amalize. Nikamwambia beba hiyo chupa. Mimi am a man of miracle. Sema amen. Nikamwambia beba hiyo chupa ukaweke nini? Nilimwambia akaweke nini?
Maji ingine saa yenye anakunywa pombe akifanya sasa anakunywa hiyo pombe.
Yes. Kumbe unafuata.
Eh.
Nilimwambia ile masaa unazianga pombe inaitisha, weka maji, kunywa hiyo maji. Itageuka iwe chai. Alikunywa hiyo masaa na kunywanga pombe.
Eh.
Na hakukunywa.
Eh, na akasema tuweke pastor, we wacha kuwatch kipindi yenye unataka.
Akasema uniweke mimi.
Eh.
Haki. Na amewahi kuja hapa tena?
Ni mshirika tangu corona tu afunge makanisa alikuwa anakuja.
Alikuwa anakuja.
Eh.
Oh. Lakini ndiye ameacha pombe.
Ndio ameacha.
Sasa how do you feel as a lady? Wakati alikuwa anakunywa alikuwa anakusumbua?
Hapana. Ananyamaza tu, lakini sasa shida ni ukitaka kulala hautalala. Si unaelewa nyumba zetu za Nairobi.
Eh.
Atalala kama saa 6, saa 8 akimbiza muziki, akiwatch, anakuwatch mpaka unamaliza kila kitu.
Na alikuwa ananiwatch bado akiwa mlevi.
Baadaye Eh.
Okay.
Tena ananiamsha kuja tuombe, wanaomba, wacha kung'orota uko na mapepo.
Kuja. Yaani akikunywa siku ile alikuwa anakunywa, wewe ukilala anakuamsha.
Eh.
Anakuambia wewe kuja.
Pastor anaomba kuja uombe.
Wewe unang'orota kuna mapepo wewe.
Eh.
Eh. Huyu mzee naye alikuwa hatari sana huyo. Eh? Wewe unang'orotanga?
Eh?
Eh?
Tunasema nini?
Tunasema nini?
Mimi nalalanga ukilala.
Nalalanga ukilala.
Ukilala ndio nalala.
Hebu simama mama.
Una watch kipindi yote?
Mpaka saa 5.
Nikimaliza kipindi ndio nalala.
Mm. Hata wakati ulikuwa kwa mlima.
Hey. Mpaka wakati nilikuwa kwa mlima.
Mm.
Unakaa wapi mama?
Juja.
Wewe ulali mpaka ni kipindi ishe. Na hujaisikia watu wakinipiga wakisema huyu mtu hawamuelewi?
Asijasikia.
Hujasikia? Wewe umesikia?
Eh, eh.
Eh? Na kama ulisikia na siku yako ya kwanza, mbona umekuja na ukapata unabii wako?
Wiki oh, ni wenye waliongea na mimi nilijileta sababu na shida zangu.
Yes. Yaani wewe ulisikia wakiongea lakini ukawaassume.
Nikasema wao ni binadamu wanasongea vile wanasongea, but mi wacha tu niende.
Yes. Na ni nini watu huwa wanaona ni kama mimi si wa kawaida? Kuna mtu anaweza niambia? Ni nini?
Apostle, miujiza yenye unafanya.
Yes. Eh.
Mimi hata mama ya ule mtoto nimepewa mtoto ako hapa.
Yes.
Mama ya ule mtoto alikuja kwangu.
Eh.
Unakumbuka siku yenye uliombea mama mwenye alikuwa anataka kusa?
Yes.
Ukauliza unyefu unyefu ndio nini?
Yes.
Hiyo siku.
Yes.
Nikamwambia ona vile wanaponya huyu, na alienda na akasana kwa kanisa tulikuwa hiyo siku. Ndio aliniambia kama anaponya na anafanya mtu anaona. Huyo ni pastor wa kweli kweli. Unasikia?
Oh, sasa anauliza, haya, sasa mnataka pastor wa aina gani kwani? Yaani akauliza kama naweza ombea mtu ajifungue saa hiyo na ninaona mambo ya watu, mimi si wa kweli.
Hata leo nikaenda kwake nikamwambia leta huyo mtoto niende na yeye na ukuwe na imani, aongei na ulimsaa akiongea na anaweza ongea na ukose kuamini.
Eh. Ehe. Ehe.
Na kamwambia hata wewe kucha tuende uchione, uchione wa ukweli chuko off.
Na akakuja.
Aya hachakucha, lakini alinipea mtoto na fea akasema nimnundie hata nini.
Kwa hivyo saa hii anatazama.
Anatazama akasema hii ni fea, hii ni sadaka na umnundie kitu.
Kwa hivyo nimejua watu hawanipigi kwa sababu mimi ni mbaya, wanaongopa pe miujiza inafanyika, wanashindwa inafanyika aje. Oh, kumbe ndio nimejua. Nimekuelewa we guys, nimewaelewa. Hata wahubiri poleni, nimewaelewa. Sikupenda kwangu, nilisaliwa hivyo. Mimi miujiza nilisaliwa, that's my weakness.